Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema leo amefanya uzinduzi wa daftari la mpigakura ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe umefanyika katika kata ya Kerenge kijiji cha Mapangoni. Aidha, sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwakilema aliwakabidhi wananchi wa Kerenge visima 15 vilivyochimbwa chini ya ufadhili wa Mo Dewji Foundation.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia miradi ya kimkakati kwenye kata yetu ya Kerenge. Tunao miradi mikubwa ya maji miwili ambayo inatekelezwa kwenye kata yetu, na tunacho kituo cha afya ambacho kinajengwa kwenye eneo letu ya kata ya Kerenge kwa kushirikiana na Mungu wetu Timotheo Mnzava kwa kazi kubwa ambayo wanaiendeleza kuiletea nchi yetu maendeleo hasa katika kata yetu. Miradi ya kimkakati ambayo inajengwa kwenye kata yetu ya pia tuimpongeze taasisi ya Mo Foundation kwa kazi kubwa walioifanya kwenye kata yetu kwa kutuwekea visima 15 kwa kila kitongoji kimepata visima angalau viwili.
Aidha, msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe aliwashukuru Mo Dewji Foundation kwa uchimbaji wa visima hivyo ambavyo vitapunguza changamoto za maji katika kata ya Kerenge.
Taasisi ya Mo Foundation kwa kuja katika halmashauri yetu kuweza kutoa msaada wa visima 16 ambapo kwenye kata hii ya Kerenge kumejengwa visima 15, lakini wakati kwao wakatujengea kisima kimoja kwenye kata ya Mombo katika shule ya mwisho wa shamba, na walikubali wakajenga na kinatoa maji. Kwa jumla ya visima ni 16. Kwa hiyo mtaona ni taasisi yenye moyo wa dhati wa kutoa huduma kwa wananchi. Niliwahi kusema huko nyuma kwamba nchi ina matajiri wengi, lakini sio matajiri wote wenye moyo wa kutoa na kukumbuka jamii ambayo kwa namna moja nyingine imechangia wao kuwa matajiri. Lakini wenzetu wa taasisi ya Mo wanaweza kutenga fedha kwa ajili ya kusaidia huduma ambazo zinakuwa hazifikii vya kutosha kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeelezwa mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha hapa zaidi ya bilioni 3.8, lakini tumeambiwa kwamba hizo fedha zimegusa baadhi ya vijiji na baadhi ya vitongoji. Kata hii ina vijiji 4, ina vitongoji 20. Fedha zilizoletwa hazifiki vitongoji vyote, na tunafahamu wenzetu wa taasisi za kiraia zisizokuwa za serikali, wao huwa wanafika pale ambapo mikono ya serikali imeshindwa kufika. Kwa pamoja kwamba tumetoa fedha nyingi sana na serikali kuu, lakini bado ni ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo fedha hazikufika. Wenzetu wao wa Mo Foundation wamefika, wameenda kusaidia kuweka visima 15.
Weka kipaumbele kwenye masuala ya maji ambayo ni muhimu kwa afya na maendeleo ya jamii. Shukrani zetu pia zinaelekezwa kwa ushiriki. Tunatambua umuhimu wa maji safi katika kuboresha afya na elimu, maendeleo ya kiuchumi na jamii. Maji ni maisha na upatikanaji wa rasilimali hii ni msingi na ustawi wa kifamilia. Kwa kushirikiana na serikali hii tumeweza kujenga visima 15 ambavyo vitasaidia kupunguza safari ndefu za kutafuta maji, hivyo kuongeza muda wa watoto kushiriki masomo na wanawake kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Ndugu mgeni rasmi, visima hivi 15 vitakuwa na manufaa makubwa kwa jamii yetu. Wakati wa ujenzi tulionao athari kubwa za upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya au Tanzania kiujumla. Maji ni msingi wa maendeleo ambayo yatasaidia katika kilimo.
Mheshimiwa Mwakilema aliwasisitiza wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi katika kushiriki zoezi la uandikishaji wa daftari la mpigakura ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Mo Dewji kumshukuru sana kwa kazi hii ambayo anaifanya ya kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya hapa, visima 15 na kingine kimoja, jumla 16 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Mungu awabariki sana.
Jambo lingine la pili ambalo ninapaswa kulizungumza hapa ni jambo kubwa ambalo limezinduliwa leo, swala la wananchi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Katika wilaya yetu ya Korogwe vijijini tuna vituo 610. Katika wilaya yetu tuna kata 29, tuna vijiji 118 na tunatarajia kuandikisha wapiga kura 148,000. Kwa hiyo siku hii ya leo pia ni siku muhimu ambayo ninazindua zoezi la uandikishaji katika daftari la mpiga kura. Nitoe heshima wananchi wote, ili ni jambo la heri, ili hata wa wenzetu wanapokuja kufanya kazi na sisi wanafanya kazi na viongozi. Mkuu wa wilaya anakuwa yupo, mkurugenzi yupo, wanakuweko katibu tarafa, wanakuweko watendaji, wawepo wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na mitaa. Hao ndio wenzetu wanapokuja kufanya kazi, hao ndio wanaosimamia kazi hii. Kwa hiyo zoezi hili tulipe maanani na umuhimu wa kipekee, wananchi wote wale ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea waweze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, na hii ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa Novemba. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote, pamoja na kwamba mna shughuli nyingi.
Mheshimiwa William Mwakilema aliwakabidhi visima wananchi wa Kerenge vilivyochimbwa chini ya ufadhili wa Mo Dewji Foundation.
Mheshimiwa William Mwakilema tarehe 11 mwezi wa 10 2024. William Mwakilema oye!